Mimi nawashukuru sana kwanza kwa kuja kutusikiliza. Naamini makocha mmewasikia. Jambo langu ni moja kwamba sisi huwa hatuna ugenini kama Young Africans, hatuna uwanja wa ugenini hapa Tanzania. Yaani popote tunapokwenda green and yellow inatawala, na popote tunapokwenda more likely huwa tunachukua matokeo mazuri zaidi huko kuliko hata tunapokuwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunakwenda kesho Azam Complex tukiwa na confidence. Ya kwanza hatujapoteza mchezo, lakini ya pili ni kwamba kwenye uwanja ule hatujawahi kupoteza mechi za ligi. Tunapokwenda kucheza mechi za ligi pale tunapata matokeo, na zote tulizocheza na Azam pale tumepata matokeo. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa na rekodi hiyo, tunakwenda tukiwa na confidence hiyo. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wale ambao tunaweza kwenda uwanjani twende kwa wingi. Viingilio vimekwisha tangazwa na ndugu zetu wamekwisha sema kwamba wanajua kwamba wako wachache. Kwa hiyo obvious sisi ndio tutakuwa wengi sana, maana wao hata wakiwa pale wanacheza mechi zao tu hawajali. Si wako 1500, si 2000. Sisi twende kwa wingi wetu tukajae pale, na ametoa angalizo zuri kwamba wawai zile ngome. Kwa hiyo sisi tukienda pale wala tusiwafanyie fujo, tuwaache kwenye ngome zao wakae, kwa sababu uwanja ni wa kwao. Lakini naamini kwenye ngome wakikaa watu 15, sisi tukikaa 30, maana yake sisi tuko mara mbili yao. Kwa hiyo tuwaache pale pale kwenye ngome wao 20, alafu sisi tuende pale tukakae 100 au 200 hivi. Tunawaacha wao hivi, alafu sisi hivi. Unaona kama tulivyokaa sisi, unaona tuko watatu hapa, nyinyi mko wengi. Ndivyo tukawafanyie pale kwenye ngome zao zile. Kwa hiyo wao wakishangilia, sisi tunafanya ah. Umeona? Tunawameza. Lakini yote kwa yote tunaamini kwamba utakuwa ni mpira wa kistaarabu, tukashangilie kistaarabu, hakuna kuvutana vutana. Azam na Yanga zina historia ya kuto kupiga mashabiki wa timu zingine, kuto kufanya vurugu kwa mashabiki wa timu zingine. Kwa hiyo tukaonyeshe ule ustaarabu ambao tunakwenda kuuseti uwanjani. Tunakwenda kuseti standard ya football kwamba ligi yetu ina standard ina class gani, kwa kukutanisha timu ambazo zina uwezo mzuri, zinacheza mpira mzuri. Kwa hiyo kesho tunakwenda kuonyesha hiyo standard ya mpira uwanjani, lakini pia nje ya uwanja kama ambavyo mimi na mdogo wangu Zaka tumefanya, tumeonyesha standard ya maafisa habari wanavyokuwa. Tumekutana tangu juzi, tumepanga mkakati, tunainadi vipi mechi, tumekwenda kwenye vyombo vyote, tumekwenda kwa pamoja. Yaani hamna kwamba eti Zaka na Hasani wakionekana kuna kitu. Na mashabiki hivyo hivyo, kesho tukaseti standard hiyo ya kuonyesha kwamba mashabiki wa mpira tunakuwa namna gani uwanjani, kwa kushangilia, kwa kuwa wastaarabu. Game ni saa 2:15 usiku. Kwa hiyo ni muda mzuri sana, tutakuwa tumekusha shiba futari, tumetulia kabisa, basi tukaburudike na mpira. Tusisahau akina baba ambao tunakwenda uwanjani na akina mama ambao tunakwenda uwanjani, tulipie visimbuzi vya Azam ili wale wanaokaa nyumbani tusiwanyime huo uhondo, kwa sababu tuna hiyo tabia kwamba sisi tunakwenda kule hatulipii visimbuzi. Kwa hiyo tulipie visimbuzi. Wale wanaokaa nyumbani nao hawavumilii kuto kuiona timu ya wananchi kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuwape uhondo huo wa kuiona timu ya wananchi ikicheza soka safi dhidi ya Azam. Na inshallah mwalimu amezungumza hapa, kuna watu tutawakosa, lakini kwa upana wa kikosi na mwalimu wameandaa timu ya ushindi kulingana na wachezaji wanaopatikana. Kwa hiyo hatuna wasiwasi juu ya hilo, na naamini kwamba kwa uwezo wa Allah inshallah kesho tutaibuka na ushindi na tutaendeleza rekodi yetu ya kutokufungwa kwenye ligi, lakini tutaendeleza kuchuma zile alama tatu ambazo kwetu sisi ni muhimu sana kuelekea kwenye mbio zetu za ubingwa msimu huu.
Asante Bumbuli, maswali mawili haraka haraka kabla hatujafunga rasmi mkutano wetu.
Nawashukuru sana.
Yes.
Bana, swali yale yale.
Hassan Bumbuli, kwa sababu hii ni dabi na yupo hapa sasa. Baada ya mchezo umetokea umeshinda, unaona labda kuna zawadi yote umeandalia Zawadi ya Zaka?
Unajua tuna utamaduni wa kupeana jezi. Bahati mbaya yeye pale alipokuja na basi lao lilikuwa bado jipya jipya sana pale uwanjani, uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa tulivyopiga zile mbili wakapoteana poteana pale, anakuja kumuona usiku mkubwa. Lakini naamini kwamba tutakaposhinda, kama ni zawadi ya ushindi, basi mimi nitamkabidhi jezi, na najua hana kinyongo huyo bwana, anavaa tu. Wala hana, na jezi hiyo najua inampendeza tu, hana wasiwasi kabisa Zakaria kuhusu hiyo. Kwa hiyo nitamwandalia jezi yenye jina lake nzuri kabisa. Unavaa namba ngapi mgongoni wakati unacheza mpira?
Namba 17.
Ya, tampa namba 17 ambayo kwetu sisi anavaa Farid Mussa. Na ni mchezaji ambaye unajua apita kwenye mikono ya Azam, kwa hiyo atakuwa amefurahi kuiona hiyo jezi.